Mmepata rais ambaye anawapendeni. Lakini swala lingine, serikali imeturahisishia na Rais Samia amerahisisha kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha sita mzazi hulipi ada. Na nyinyi mnakumbuka historia ya Buguruni ilikuwa haina hata shule ya sekondari. Leo mna shule ya sekondari, na maana mtoto anayeanza darasa la kwanza atamaliza shule ana miaka 14. Akiongeza na ile miaka 4 ya sekondari, maana yake huyu ana miaka 18, ni mtu mzima, hawezi kufanya vitu kama hivi. Tukaleta shule hizi. Lakini Mheshimiwa Diwani, nikupe habari njema. Kwa kuonyesha Rais Samia anatujali, jana ameingizia jiji takriban bilioni 6 na milioni 200 kwa ajili ya madarasa mapya ambayo nataka watoto waingie form 1. Lengo nini? Watoto wao wasome. Watoto wakishasoma watakuja kuwa wataalamu, tutapunguza wimbi la panyarodi. Ndugu zangu, ni aibu kubwa sana. Haiwezekani mtoto unamzaa hapa anakuja kuwa panyarodi, anakuua wewe, lakini mwisho wa siku anaua jamii. Kwa hiyo nikasema hili nilizungumze, nisiweze kulifumbia macho, na ndio maana nikasema nitaongea kama mwana Buguruni. Kwa hiyo nikupongeze sana mwenyekiti, namna unavyoitisha hivi vikao vya wananchi na kuwashirikisha.
Kwa majina naitwa Twaili Twaibu Ndianabo, ni mkazi wa Buguruni Kisiwani, lakini naishi maeneo ya Mti Mkubwa. Ndugu mtangazaji, kwa leo tunafanya mkutano wa wananchi hapa Kisiwani ambao unaambatana na ajenda mbili: usafi wa mazingira na ulinzi na usalama. Kwa kipindi kilichopita katikati hapa tumekumbana na changamoto nyingi kwa ajili ya panya road. Mara nyingi maeneo yetu ya Kisiwani yamekuwa na changamoto nyingi hasa ya swala la wizi. Vijana wengi sana walitokea huku Kisiwani waliumiza watu, lakini tunashukuru kwa kipindi cha siku mbili tatu zilizopita wamekamatwa vijana wengi na kuweza kupungua kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi ninavyokuambia, wakati huu tuna wiki moja hatujasikia tukio la wizi maeneo ya Kisiwani Buguruni.
Kwa majina naitwa Zainabu Maulidi, natokea mtaa Buguruni Kisiwani. Umuhimu wa kikao hichi naona kidogo nakuwa afadhali, tunakaa vizuri na kikao hichi kinatusaidia mambo mengi, kwa sababu kuna vijana wengi wengine waharibifu na wanajulikana na wazazi wao wanawafumbia macho. Kwa hivyo basi tulikuwa tumeweka kikao hichi mradi tupate uamuzi sahihi na mawasiliano sahihi kuhusu kikao hichi kilivyotoa yani ushirikiano.
Kwa majina naitwa Siraji Fakina Tosa, ni mkazi wa Buguruni Kisiwani. Nianze kwa kumpongeza mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa Mheshimiwa Uwesu kwa kuweza kutuitisha katika kikao hiki cha wakazi wa Buguruni kuzungumzia masuala ya panyarodi. Ni ukweli kwamba panyarodi ilikuwa tishio katika mtaa wetu ama katika kata nzima ya Buguruni. Walifikia hatua mpaka watu wa saa 2 tu wanaingia ndani kulala kwa kuogopea wao. Lakini mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa amepambana na jeshi la polisi kwenda nyumba mpaka nyumba, mtaa mpaka mtaa, kuwachomoa wale panyarodi na kupeleka mbele ya vyombo vya sheria. Na hadi hivi sasa tunavyoongea katika mtaa wetu wa Buguruni Kisiwani, amani imerejea, watu wanafanya kazi zao kama zamani. Nimshukuru sana mheshimiwa mwenyekiti.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.